Yoyote anayekujia kwa jina lingine akitaja jina jingine, maana hakuna jina walilopewa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa chini ya jua hakuna jina lingine, labda mahali pengine, lakini chini ya mbingu hizi hakuna jina walilopewa wanadamu. Ni jina la Yesu peke yake. Sio jina la msukule wa Kanumba, sio jina la msukule yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jina walilopewa wanadamu chini ya jua hili linalowapasa wao kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mtu anayekujia anakuambia habari ya neno la Mungu akwambie anafanya mambo hayo kwa mamlaka ya nani, na ni nani aliyempa mamlaka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kila Mungu ana historia yake. Hakuna Mungu anayezuka tu. Hakuna Mungu anayezuka tu. Kila Mungu ana historia yake. Hata kama atabadilisha jina akajiita majina mengine, lakini atasema na jina lake la mwanzo. Hakuna mzimu ambao hauna kwao. Hakuna mzimu usio na kwao. Kila mzimu una kwao. Unanielewa? Unanielewa? Kila mzimu una kwao. Kwa hiyo hata kama huyo Mungu atakuja na jina jipya, lakini lazima aseme kwamba hapo zamani mimi niliwatokea baba zako kwa jina la Mungu Mwenyezi. Kwa jina langu Jehova sikujulikana kwao. Lazima ajitambulishe, aseme yeye ni yule aliyekuja leo kwa jina hili. Lazima, ili kuweza kupata kitu kizima. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia tunayosoma na kwa lugha zote ambazo imeandika Biblia, hakuna mfalme mwanamke. Hakuna, hayupo. Hayupo. Moja ya tabia ya mashetani ni kugeuza mambo. Kufanya kichwa kuwe miguuni. Ndio tabia. Ndio tabia. Mungu aliumba watu macho yakae mbele, shetani anataka kuyaweka nyuma. Ndio tabia. Siku zote uasi ni kufanya kinyume. Uasi ni kufanya kinyume cha asili. Yaani namna ilivyoumbwa ukaegeuza ukafanya ndivyo sivyo. Huo ndio uasi wenyewe, ndio upinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na akatokea mwanamke akituambia yeye ni malkia, tutamuelewa, maana hata Elizabeth ni malkia huko Uingereza. Lakini akija mwanamke akisema yeye ni mfalme, hiyo lugha ni ngumu sana. Hiyo lugha inatumika kuzimu tu. Ni kuzimu anakofanya mchana usiku, usiku mchana. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni lugha za mafumbo, lugha za kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna dini moja hapa wanajiita na wao Wakristo. Unajua si Biblia inasema watatokea makristo wa uongo. Ulisoma maandiko? Watatokea makristo wa uongo. Wapo wengi wanaosema ni Wakristo, lakini sio Wakristo. Sio Wakristo. Unanielewa? Wanachokifundisha na wanachokiamini si kile Biblia inasema. Sio kile Biblia inasema. Wakatengeneza kitabu chao wakaita kitabu cha Mungu. Wakachukua baadhi ya maandiko ya Biblia wakayaweka kwenye hicho kitabu. Wakasema Biblia hii haifai. Kwa nini? Kwa sababu kwanza huko ndani ya Biblia, Biblia inatakiwa takatifu. Kwa nini Biblia sio takatifu? Biblia haiwezi kuwa takatifu maana imeandika shetani humo ndani. Kwa hiyo wewe ndio unaifanya iwe takatifu, ndio. Kwa kufanyaje? Kwa kuondoa maneno yote yanayohusiana na shetani na mapepo na uchawi na kila kitu, kaacha neno la Mungu peke yake. Sawa. Maana yake nini? Unataka kuwaambia wanadamu kwamba shetani hayupo, sio? Sio. Ili wasiwe na maarifa kumhusu yeye, si ndio? Ili iweje? Wapigane na kitu wasichokijua, si ndio? Ili iweje? Ili iweje? Hutaki wapate taarifa kuhusiana na shetani na kazi zake, si ndio? Wewe unataka wakae katika mazingira ambao hawataona kwamba hayupo, ili iweje?
Haleluya. Hakuna ubishi ya kwamba ulimwengu unayeangamia na dhambi chanzo chake ni shetani. Hakuna ubishi. Hakuna ubishi. Hilo neno liondoe, usiliondoe, liweke, usiliweke. Ulimwengu unaoangamia na dhambi chanzo chake ni shetani. Hakuna ubishi. Ama umemtamka ama hujamtamka, lakini chanzo cha hayo ni shetani. Na mtu yoyote anayepigana vita lazima amjue adui yake. Lazima amjue adui yake. Ni hatari kupigana na mtu usimjua, kupigana na kitu usichokijua. Lazima ujue, na tena si ujue tu, ujue na tabia yake. Lazima ujue tabia ya shetani ni mtu mwenye wa tabia namna gani. Na ndio maana Yesu alifundisha akasema yeye ana hila, haji ila achinje, haribu na kuua. Lakini anasema Yesu, mimi nilikuja muwe na uzima na kisha muwe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna yoyote ya halali na ya kweli ya kumuonyesha mtu nuru kama hawezi kulijua giza. Kamwe. Ni ngumu sana kumwambia kipofu fahari ya kuona. Ni ngumu sana kama hautampatia macho. Ni ngumu sana kumwezesha kutofautisha kati ya kuona na kutokuona. Ni mpaka utakapomwezesha kuona ndipo atakapoweza kupambanua kati ya kuona na kutokuona. Bwana Yesu asifiwe. Kumfanya mtu asitambue giza kabisa ni kumfanya pia asitambue nuru sawa sawa. Kama utamfanya mtu asitambue dhambi kabisa ni kumfanya pia asitambue haki sawa sawa. Hawezi akaijua haki ipasavyo ikiwa hakujua dhambi. Unanielewa? Naongea na mtu. Naongea na mtu. Sasa huyu mwenda wazimu anadhani ya kwamba kumtaja shetani, unajua kwa lugha nyingine anamuhofu, anamuogopa. Anafikiri kumtaja shetani ni kutafuta mapigo zaidi. Kwa hiyo tumuondoe, tujitenge naye, tuwe na kitabu ambacho hakikumuandika yeye ili asitulaumu. Ili asitulaumu. Hatutamsoma, hatutaeleza habari zake, hatutamhubiri na hata tulaumu. Nafikiri ametimiza lile ambalo Yesu alisema, patana na mshtaki wako mapema. Sasa wameamua kupatana na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wako wapi Wakristo wenye akili? Wako wapi Wakristo wanaojielewa? Watu wengi wamelogwa. Watu wengi wamerogwa. Unanielewa? Na ni ngumu kuelewa. Na ndio maana wakisikia habari ya babu wa Loliondo wanaenda wanakimbizana kule kwa maelfu. Wakisikia sijui nini kimetokea mahali wanakimbilia, wanaangalia, wanasikiza vituko tu. Wakisikia kuna Kanumba yuko mahali, kanisa linaitwa kanisa, alafu linajisifu kwamba Kanumba na yeye ni mojawapo ya viongozi wa hilo kanisa. Kanumba huyu aliyekufa. Unajiuliza swali, ile ni guduria la kinyesi umebeba kwenye kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika ufalme wa Mungu Kanumba ni nani? Inawezekana ulipenda picha zake sana, filamu zake sana. Inawezekana kwa uchawi wake alikushika sana, na huenda hata unampenda hata leo. Huenda hata CD zake unazitamani hata leo, lakini huo ni uenda wazimu. Ni kurukwa na akili tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe unaweza ukampenda mpaka ukataka kuamini kwamba yupo. Hii si mbaya, lakini ndio kuchanganyikiwa. Jamani, sio aina zote za vichaa wanavua nguo. Viko vichaa vya kisayansi, vya kisasa, vya kiteknolojia. Yaani mtu amevaa smart lakini ule ukichaa uko kwa ndani. Kule kuwa uchi, anakuwa uchi kwenye nafsi yake, si kwenye mwili.
Anaokota makopo kabisa, hafai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mtu anaweza akasema eti Biblia ni ya zamani. Unajua hii Biblia bwana ni ina shida kwa sababu ni ya zamani. Sikiliza nikwambie, Biblia ni kweli, ni Biblia ni ya zamani kweli, kabla ya kuwepo kwako wewe. Na ilikuwa lazima iwe hivyo. Ilikuwa lazima iwe ya zamani, ilikuwa ni lazima iwe ya zamani. Ulitaka Biblia iwe ya kwako ya jana? Ulitaka iwe kama simu ya Tecno? Ulitaka iwe hivyo? Ina maana huyo Mungu huko nyuma aliongozaje watu? Kama kweli alikuwa Mungu. Ndio Biblia inasema kwamba nabii mmoja anawalaumu akisema kwamba mmekuja mmechukua na miungu ya kisasa iliyojitokeza hivi juzi. Kuna miungu ambayo miaka miwili iliyopita haikuwepo, imetokea tu juzi. Na yenyewe inaitwa Mungu. Haikuwepo, hata wewe umeipita umri. Haikuwepo. Anasema mimi ni Mungu wa juzi juzi tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ni Mungu wa juzi unataka kunifundisha mimi? Mimi ni wa zamani kuliko wewe. Na experience ina matter, si ndio? Mimi ni wa zamani kuliko huyo Mungu huyu. Kama huyo Mungu ni wa juzi, mimi ni wa zamani kuliko huyo Mungu. Kwamba Biblia ni kitabu cha zamani, ni kweli. Ilikuwa lazima kiwe cha mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na Mungu pia ni wa zamani, haleluya. Maandiko yanasema hana mwanzo wake na hana mwisho. Na ndio maana Biblia imeanza na siku ni mwanzo na itamaliza na watu. Haleluya. Na Yesu alisema katika hayo yaliyoandikwa hakuna hata moja litakalodondoka chini mpaka yote atakapotimia. Niliwaambia hivi, Biblia ni kama ramani ya nyumba. Kabla ya nyumba inatangulia ramani. Na ramani ni ya muhimu sana. Kwa mtu mwenye akili ya kujua ramani, anaweza kujua dirisha litakuwa wapi. Haidhuru hiyo nyumba itajengwa kwa miaka 1000, lakini atajua dirisha litakuwa wapi na mlango utakuwa wapi. Kwa hiyo yeye hata kama kuna floor nyingine zinaendelea huko juu, hapa chini aliko anajua kinachoendelea huko juu. Anajua. Biblia ni ramani. Inakufanya wewe ujue pa kukanyaga. Inakufanya upate mwelekeo. Inakufanya wewe uwe na cha kupimia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Inakusababisha wewe uwe na kipimio. Utapima mambo yote katika hilo neno ili upate kuijua kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akusaidie, akufungue ufahamu wako. Akufungue ufahamu wako. Sikatai kwamba wao ni watumishi wa Mungu. Sikatai. Lakini watumishi wa Mungu katika nini? Watumishi wa Mungu katika nini? Wanamtumikia Mungu kwa mema au kwa mabaya? Yuda Iskariote alikuwa mtumishi. Si ni kweli? Yuda alikuwa ni mtumishi kwa huduma yake ya kumsaliti Yesu, kwa mtumishi. Na aliifanya hiyo kazi. Lakini ni kazi ya uharibifu. Ni kazi mbaya. Unanielewa? Unanielewa? Sasa kwa wale ambao wanakimbia tu, na ngoja nikwambie, ukitaka nchi hii upate watu wengi sana watakaoamini kwenye kanisa lako kirahisi, hilo kanisa liwe na uhusiano na mizimu na uchawi basi. Kwa sababu hakuna watu wanaopenda mizimu ya kwao kama Watanzania. Watanzania wanapenda mizimu sana sana, wanaipenda mizimu mno na wanaitukuza sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Wanaipenda mizimu. Kwa hiyo ukianzisha ibada yoyote ambayo itamuunganisha mtu, ndio maana mtu mmoja aligundua hilo, akawa anasema ya kwamba wale watu waliokufa watafufuka, njooni na picha. Watu wakaenda na picha kule mpaka zikatoboka zikachakaa. Wakifika kule kila mtu anashika picha yake anaita mzimu wake.
Ikifika saa ya maombezi, kila mtu ana picha yake, mwenye ya babu, ya bibi, ya shangazi, ya mjomba, ya mtoto, ya nani, anaanza kuita. Mwenye kuita Joni, Yosefu, Musa na nini na mwingine. Kila mmoja anaita. Baada ya dakika 10 hapo mahali panachafuka kabisa. Alafu anaanza kusema unaona nguvu za Mungu. Kwani ulichoita umeita nguvu ya Mungu? Oh, mlichokuwa mnaita ilikuwa mnaita nguvu ya Mungu. Wewe unaita mizimu ikija unasema kuna nguvu ya Mungu, iko wapi? Ukiita itakuja na itafanya mambo yake. Itafanya mambo yake. Sasa kwa sababu watu wanapenda hivyo vihoja, sasa angalia nguvu ya Mungu. Hamna nguvu hapo. Hakuna nguvu. Ukiita mizimu itakuja na itawaingia hao watu. Itapiga kelele, itadai mbuzi zao na ng'ombe zao na kondoo zao na kila kitu. Na wake zao na waume zao na watoto zao na viamba na mipaka wanayodhulumiwa, mizimu itadai. Na kila mmoja atakuwa anaongea kwa lugha ya kwao, wa Makonde, Wasukuma, wa nani watakuwa wanaongea na lugha ya kwao, Wanyakyusa wataongea kikwao, Wabena na wengine na wengine, na Wachaga na wengine. Hapo mahali patakuwa na machafuko ya ajabu sana. Kwa nini? Wenyewe wamekuja, wenye mji, wenye watu wao wamekuja. Alafu baada mtu alisema angalia nguvu ya Mungu, alafu unaenda nyumbani na picha. Mtu amejaza, anaenda kanisani kwenye ibada, amejaza picha za watu waliokufa, anaenda kuwaita. Na wako watu wengi ambao wanaenda kwenye ibada za namna hiyo na hawajui chochote. Kutokuwa na macho ya kiroho, hakuna kitu kibaya kama upofu, najua. Acha tu upate ulemavu mwingine, lakini sio macho. Lemaa tu sio mwingine, lakini si macho. Sio macho. Macho yakiharibika una shida. Macho yakiharibika una shida. Una mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Mungu awasaidieni. Dunia tulio nayo imeharibika sana. Imeharibika sana. Kama hautakuwa na uwezo katika roho, unajua hao watu hawavutwi tu kwa sababu ya akili ya kibinadamu. Kuna nguvu za mapepo na mamilioni ya nguvu za giza yanawavuta kuwapeleka katika hali hiyo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Ningetaka kuambia kwa habari ya deliverance hii, lakini nachelea kwa sababu ujumbe unaweza kuwa mrefu, na mimi najitahidi niseme mambo mawili machache ya kusaidie tu ili baadaye tuweze kuendelea na ujumbe huo. Nimekuambia moja ya maeneo ambayo ni ngumu sana kufunguliwa ni roho za uchawi, mizimu, ibada ya sanamu, zinaa na uganga. Yaani maeneo haya ni magumu: uchawi, mizimu, ibada za sanamu, zinaa na uganga. Deliverance yake haiwi rahisi. Sio jambo rahisi hata ikifanywa na Mungu mwenyewe. Na wengi miongoni mwa watu walikuwa na vifungo vya namna hiyo, wametoka kwenye aina hiyo, ama kwenye uchawi, ama kwenye ibada za sanamu, ama kwenye zinaa, au kwenye uganga. Hayo ni maroho ambayo yakimfunga mtu yanamuharibu nafsi yake. Ndio Biblia inavyosema. Hayakufungi tu bali yanakuharibu. Kuharibu maana yake nini? Yanakugeuza nafsi yako kabla ya kukutumia. Yanakugeuza nafsi yako kabla ya kukutumia. Kwa unapookolewa unatakiwa uanze hatua ya kupigana na hali hizo. Na muda ambao unatakiwa kufanya deliverance na kufunguliwa inategemea muda uliotumikia miungu hiyo na vitu hivyo. Lakini inategemea na cheo au nafasi uliyokuwa nayo huko ulikotoka. Ulikuwa na nafasi gani? Hiyo nafasi hawakukupa bure, walikupa kwa sababu ya uwezo walioujenga ndani yako, ndio maana walikupa hiyo nafasi. Kama wewe ulikuwa ni mkuu wa kijiji, Kama wewe ulikuwa ni mwenyekiti wa ukoo, walikupa nafasi hiyo kulingana na uwezo ambao waliujenga ndani. Na unapokuja huku kwenye kubomoa, kubomoa nyumba ya room mbili na kubomoa gorofa ni tofauti. Asikae na afahamu. Kubomoa gorofa na kubomoa nyumba ya vyumba viwili ni tofauti. Nyumba ya vyumba viwili, hata yule aliyejenga hakuomba kibali, hahitaji kibali cha manispaa, maana huenda haihesabii miongoni mwa nyumba. Huenda hata kibali cha nyumba 10 hata hana haja nacho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ghorofa ili ijengwe, kuna process nyingi zilipitiwa kabla ya ghorofa hiyo kujengwa. Kwa sababu hiyo, unapotaka kuibomoa ni lazima upite kule walikopita walipokuwa wanaijenga. Lazima upite kule, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima uwe na muda wa kutosha wa kukaa kwenye madhabahu na kwenye mafundisho, na lazima huyo anayefanya hii kazi awe na muda wa kutosha. Yaani wewe umpe muda wa kutosha wa kushughulika na hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sio wagonjwa wote wanaenda hospitalini wanaruhusiwa kurudi nyumbani. Inategemea wana kiwango gani cha ugonjwa. Kwa hiyo lazima watoe na kule hospitalini kwenyewe si wote wako wodini kawaida. Kuna wengine wana emergency, kuna wengine wamewekwa ICU, kuna wengine wako chini ya uangalizi maalum. Kila sekunde na kila dakika yuko daktari hapo na nesi. Kwa nini? Issue yake ni serious zaidi. Unanielewa? Naongea na mtu. Naongea na mtu. Lakini kuna watu ambao wana hali mbaya ya kiroho lakini hawatoi nafasi ya kuhudumiwa. Anakuja Jumapili moja kwa siku moja kwa wiki. Ibada moja tu kwa juma zima. Kwa mwezi mmoja anakuwa na ibada 4 tu. Unaweza ukazihesabu kwa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi siku nyingine zote anaendelea kuishi katika mazingira yale ambayo yanajenga ule uasi juu ya Mungu. Alafu anauliza kwa nini sifunguki? Sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi. Wako watu ambao wamewahi kufungwa kwa kuishi mpaka kwa waganga wa kienyeji. Wakahamia kwa mganga, akaishi kwa mganga kwa kuhamia. Dawa zote za usiku na za mchana ni za kwake. Wengine wakafanywa hata wasaidizi wa waganga, kwenda porini kuchimba madawa na kuyatwanga na kufanya hivyo na kadhalika kwa muda wa kutosha. Wengine wakazikwa kwenye makaburi, wakasomewa na dua ndani ya makaburi. Alafu akiokoka anataka ndani ya wiki moja, mwezi unaofuata awe ameshafunguka ni mtume na nabii. Haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu. Kunahitaji jitihada. Kunahitaji jitihada. Na kwa bahati mbaya wakati tunashiriki mambo ya uchawi tulikuwa wakarimu. Tulimpa mganga kila alichokitaka kama kumlea baba yetu. Mganga alipewa alichotaka. Iwe ni jogoo mwekundu alipelekewa, iwe ni mweusi alipelekewa, alitafutwa hata kwa binamu, hata kama anakaa mbali, huyo jogoo alipatikana, akapelekewa mganga. Watu wakatumia fedha, watu wakasafiri umbali mrefu kwenda kwa mganga wa kienyeji. Wanafika mahali mpaka hata bodaboda haipiti, hata baiskeli haipiti, anatembea kwa mguu. Mganga yuko humu ndani na anakaa kule makusudi ili ukienda uende na moyo wako wote na imani. Ukimfikia anakuambia tu umepona, maana kwa gharama ya kufika hapa ni kubwa. Lakini leo tunaweka makanisa mjini, tunaweka na magari ya kuwachukua watu bure kuwaleta kwenye ibada, tunawawekea na viti vya bure na feni, kila kitu, na vyoo. Kwa mganga wa kienyeji uliwahi kwenda ukakuta choo cha mteja? Choo, sijawahi kuona choo cha mteja kwa mganga.
Chukua jembe, nenda shambani humo, kachimbe shimo lako mwenyewe, ufanye unachotaka kufanya, ufukie. Wala hawakusaidii kufukia. Choo utajichimbia choo chako mwenyewe, utajisaidia na kufukia choo chako mwenyewe. Gharama wanayolipa kwa waganga ni kubwa, ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ila wakija kanisani utapigana nao kweli kutoa fungu la kumi, unajua hawatoi, hawatoi. Na hii ni tu ni kama kusema wanaheshimu waganga na miungu yao kuliko Mungu. Shafika huku hata takwambia maisha ni magumu na nahitaji hichi na, lakini mtu yule yule akiambia kuna mganga mzuri mahali, alitoa hela, alienda, alihangaika na hiyo miungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wachache sana ambao walipeleka kuku wao, na baada ya kuona mazingira kama yanaonekana ni ya uongo na si ya kupona, wakadai yule kuku. Ni wachache. Ni wachache. Ni wachache. Mmoja namjua hapa, labda ni Grace tu, alipigana na mganga akidai kuku wake. Sema haiwezekani, nilete kuku, usinipe hata paja, hata nusu, haiwezekani. Kwa umeniagua na huyo kuku, tutamla wote, mganga na mimi. Wengi walikuwa waoga sana. Naongea na mtu. Kuna gharama ilitumika kukufikisha mahali ulikofika. Kunahitajika gharama kukutoa hapo mahali, kukupeleka mahali pengine. Na ndio maana unakuta ni rahisi nafsi yako kutumika katika nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kila kufunguliwa unaweza ukafunguliwa ukiwa katika mazingira yale yale. Watu wengi katika Biblia waliofunguliwa au deliverance nyingine zilifanyika kwa watu kuhamishwa, kupelekwa sehemu nyingine ya maisha, kupelekwa eneo mbali na kule kwenye mizimu yake na kwenye matambiko. Ikiwa unakotambika ni hapo na mizimu yote iko hapo, hapo ndio kwenye mji wao, alafu unasema naishi hapa nataka nifunguliwe, au itafunguka. Hiyo vita yake sio vita ndogo, maana hata ardhi ile unayoikanyaga iko katika mamlaka yao na ina viapo vyao. Huko unakotembea kufanya shughuli zako, unaruka madawa yao na maagano yao. Chakula unachokula kinalimwa pale, kina maagano hayo hayo. Unataka kutoka, haiwi rahisi. Wengine inawabidi kuhamishwa, kutolewa maeneo walikokaa, kupelekwa katika maeneo mengine, labda ya mjini au sehemu nyingine kama huku. Alafu sasa ndio maombi yaanze kufanyika kuhusu vitu vilivyowafunga. Unanielewa? Naeleweka. Na ndio maana baadhi ya watu waliomo humu kuna vita vikubwa vya wao kuwepo huku mjini, wanatakiwa kurudi kijijini kwao. Kwa nini? Kwa sababu ngome zilizowafunga mle zinawataka warudi zikawafunge zaidi na kuwatumikisha zaidi. Wamekuja mjini, wanaanza kupitiwa na hali ya kufunguliwa na vifungo vinalegea. Kwa wanatamani kuwarudisha katika ile ngome. Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu alimuita Ibrahimu akamwambia atoke, maana Tera na Nahori waliabudu miungu. Tera alikuwa ni baba yake na Ibrahimu, waliabudu miungu. Akamwambia toka wewe kwenye nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, nitakupeleka kwenye nchi nitakayokuambia nikufanye wewe kuwa taifa kubwa. Ilibidi atoke pale. Miaka 25 kabla Isaka hajazaliwa ilikuwa ni deliverance kwa ajili ya Ibrahim na mke wake, kutolewa kwenye vile vifungo kabla ya kumpokea Isaka ambaye hakutakiwa kurithi vifungo vile. Ilimchukua miaka 25 kuweza kumfanya upya huyo mtu, akitembea kwenye majangwa, mahali ambako hakukuwa na mila za kwao.
kwa kitambo hicho chote mpaka kusudi la Mungu lipotimia. Bwana Yesu asifiwe. Kule kutengwa na kuna majaribu ambayo mtu anayapitia yana uhusiano na kule kufunguliwa kwake. Kuna mapito ambayo unayapita leo, unayapitia kwa sababu ya kufunguliwa vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kuna vitu ambavyo viliingizwa mahali kwa nyundo na vitatolewa kwa nyundo. Vitatolewa kwa nyundo. Kuna vitu ambavyo havikuwa rahisi kuingizwa ndani na vitatolewa kwa njia, ni kama mshale. Ukitaka kuutoa sawa sawa, wanajua wale wanatoa mishale wanajua namna ya kufanya. Haidhuru kile kipande cha nyuma ni kirefu namna gani, lakini kwa kweli inabidi uupeleke tu uko unakotaka kwenda mpaka utakapoisha uutoe. Unanielewa? Naongea na mtu. Naongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mko hapa, Mungu ameanza harakati za kuwafungua kwa muda mrefu. Pamoja na kwamba mumpi nafasi ya kutosha, lakini bado angali anapambana na kazi hiyo ili muweze kusimamia wito wenu na kusudi la Mungu alilowaitia lililoko mbele yenu. Leo unafikiri kwamba unaweza ukabarikiwa kwa baraka ya Bwana na ukaibeba. Haiwezekani. Kwa sababu kile kilichojengwa ndani yako kimejengwa kilinde baraka za mashetani, kimejengwa kibebe baraka za mapepo na uchawi. Hakikuwekwa kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya baraka za Mungu. Kwa ikiwa utapewa kitu cha Mungu kitaharibika. Kitaharibika kutokana na nguvu iliyo ndani yako, itakiharibu kitu hicho. Kwa nini? Kwa sababu hakikuwekwa kwa ajili hiyo. Unanielewa? Unanielewa? Na mimi nakuombea, kuna wengine ambao unajua huhitaji kuwa maarufu au mtu mashuhuri kabla hujafunguliwa vifungo. Amen. Ukiwa unakwea juu ya mlingoti na katika kukwea umefika katikati ukagundua mguu wako mmoja unauma na mkono, kama una akili timamu usiendelee kupanda. Jaribu kushuka uone kama unaweza ukapata matibabu kabla ya kupanda tena. Lakini kama utaendelea kupanda na ile hali mguu unazidi kuuma na mkono unazidi kuuma, kuna muda utafika kule juu, alafu maumivu ndio yatakuwa yameshika kasi. Utafanyaje? Huenda maumivu yale hayatakuruhusu kushuka, maana itakuwa ni mbali. Nini kitatokea? Na hayatakuruhusu kukaa pale juu, maana ni makali. Nini kitatokea? Nini kitatokea? Watakusahau. Kwa hiyo ukiwa na akili, ukifika katikati ukiona ile hali imezidi, unashuka kwanza. Unarekebisha unayotakiwa kurekebisha, unaanza upya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunasema mojawapo ya dalili ya vifungo vibaya alivyofungwa mtu ni tabia ya yeye kushindwa kutoa fungu la kumi. Ukishaona unashindwa, una vita katika eneo hilo, huwezi kutoa, si kwa sababu wewe huna hela, ni kwa sababu ya nafsi inamtumikia shetani, haimtaki Mungu. Ni moja ya dalili mbaya mbaya sana kwamba katika vile vitu unavyopewa na Mungu hauna uwezo wa kushirikiana naye. Na ikiwa huna uwezo wa kushirikiana na Mungu, kuna unayeshirikiana naye mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kila senti yako moja ambao haitolei fungu la kumi, unaitoa hiyo hela kwa mashetani. Unampa shetani uwezo wa kuitumia hiyo hela. Sikiliza nikwambie, kila fedha inayotolewa fungu la kumi, ile fedha ni kama inaharibiwa hivi, ni kama inatengwa, inawekwa katika mtiririko ambao mapepo na mashetani na mizimu hayatakuwa na uwezo juu ya ile fedha, hata kama itaenda kwenye njia za mikono ya watu wengine. Ile hela itakuwa na nguvu fulani ya Mungu ambayo italazimisha mema kwa watu watakayoitumia huko mbele. Lakini ikiwa unapata fedha na hauitolei hiyo hela fungu la kumi, maana yake hauihusishi hiyo hela na Mungu. Unafungua mlango wa hela hiyo kutumika kwa nguvu za giza na mashetani, hata kama si wewe unayeenda kufanya jambo hilo. Si kama naongea na mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe mfano. Tutamaliza muda si mrefu, lakini nataka niseme na wewe kwa mfano. Haleluya. Unaona hii fedha? Ikiwa fedha hii imetolewa fungu la 10, maana yake kitendo hicho, yani sehemu ya 10 ya fedha hii ikipelekwa kwenye madhabahu, inainajisi fedha hii kinyume na mamlaka za giza. Yani inafanya shetani hii fedha ikiwa sehemu yake ya 10 ilipelekwa madhabahuni, inafanya fedha hii ilazimishe kwenda kwenye mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna yote, hata ungeenda kununua kitu kwa Muhindi, hata ungeenda kununua kitu kwa Muislamu, hata kama anafuga majini, hii hela ikiingia mle inafanya vita, inapigana kwa anwani ya Mungu kwamba hela hii haipaswi kutumika katika nguvu za mashetani. Hii hela inachofanya, inajitahidi kujitenga na uovu, inamlazimisha mtu huyu aipeleke hii hela katika hali ya haki, kwa sababu huku nyuma kuna nguvu inayoisukuma hii fedha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa na fedha kama hii na haukuitolea fungu la 10, ukaenda kununua vitu popote ulikoipeleka, haukuilipia fungu la 10, maana yake wewe umekuwa ni mmojawapo ya watu ambao wanaruhusu fedha hiyo itumike kwa njia mbaya, kwa njia za mashetani. Itakuwa wewe ni mojawapo ya watu wanaosupport. Maana kama ni neema ya Mungu, Mungu alikujalia hii fedha ikapita mikononi mwako kwa lengo la kwamba aikamate hii hela mateka isilete uharibifu. Akijua ikipita kwako utachukua sehemu ya hiyo fedha, utatoa fungu la 10, na itakaporudi kwa watu wengine waovu, hii hela itakuwa imezuiwa kufanya mabaya. Unanielewa? Unanielewa? Lakini usipofanya hivyo, ukaichukua hii fedha ikapita mikononi mwako na haukuitolea fungu la 10, ukachukua fedha ukapeleka sehemu nyingine au dukani wapi, ikachukuliwa na watu waovu, itaenda kufanya mambo mabaya sana, na miongoni mwa mambo hayo mabaya na machafu yatakuwa yanakuhusu wewe. Unanielewa? Yatakuwa yanakuhusu wewe. Mtu atanunulia madawa ya mganga, atafanya nini? Atafanya mambo ya hovyo kwa hii fedha. Hayo mambo yote yatakuhusu wewe. Kwa nini? Kwa sababu hii fedha imewahi kuwa katika mamlaka yako, na wewe haukuzuia tukio baya linalolihusu hii fedha, uliruhusu, na kama na wengine walivyoruhusu. Na matokeo yake ni nini? Utalaumiwa kwa kila uovu wa senti iliyopita katika mikono yako, na wewe ukaisukuma katika njia ya uovu bila kuizuia hiyo hela isitende mabaya. Utadaiwa, litatakwa kwako hilo jambo. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Nasema kwa habari ya deliverance. Sasa utajua shida iko wapi. Unanielewa? Na usije ukashangaa kwamba hii fedha ikazunguka ikaja ikaharibu hata mtoto wako, ikaharibu hata mjukuu wako, maana kuna kitu kibaya inachotembea nacho. Hii fedha haizuri, itapita kwenye mikono ya watu milioni 1, lakini itakuja kutua kwa mtoto wako, itakuja kutua kwa mjukuu wako, na italeta uharibifu mkubwa ambao hujawahi kufikiria. Mpaka utashangaa. Italeta uharibifu mkubwa ambao hujawahi kufikiria. Lakini ulishapewa uwezo wa kuizuia. Kila fedha inayopita katika mikono yako, Mungu amekupa mamlaka ya kuzuia uovu juu ya fedha hiyo, usiendelee. Na kwa kadiri ya watu wanavyozidi kutoa fungu la 10 kwa Mungu, ndivyo wanavyozidi kutawala fedha ya nchi yao itende mema na haki. Na kwa kadiri ya watu ambao hawatoi fungu la 10, fedha ya nchi itatumika na mashetani. Itajenga zaidi misikiti kuliko makanisa. Itajenga zaidi misikiti kuliko makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Itajenga vitu vya ajabu, itafanya vitu vya ajabu, haitaenda kwenye injili. Kwa nini? Kwa sababu wale watu ambao waliimiliki hawakutaka kuimiliki kuwa kama mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inavyosema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, Maana yake ile hela inapopita katika mikono yako, Mungu ameifungulia milango ya utakaso, itakasike kupitia kwako, kwa wewe kuitolea fungu la kumi hiyo hela. Bwana Yesu asifiwe. Wako marais wa Kristo ambao waliwahi kutawala katika mataifa kadhaa, ambao wao waliwahi kuwa wanatoa fungu la kumi la nchi. Marekani imewahi kupita katika wakati huo. Rais anachukua mapato yote ya nchi nzima, analipa fungu la kumi. Unafikiri hiyo nchi haitaendelea? Ndugu, mtakimbizana na dola, haitakaa ianguke kwa sababu ya misingi. Wengine wanasema unajua iko kuzimu. Hata itakuwa kuzimu na itatawala. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu. Kuna nguvu. Maana yule aliyeandika dola akaandika kwa Mungu tunaamini. Na hivi ndio pesa peke yake imeandikwa kwa Mungu tunaamini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni ngumu sana kuizuia na ni ngumu sana kufanya hilo taifa lisiendelee. Ni ngumu sana. Kwa nini? Fedha yao Wakristo waliokuwa kule walilipa fungu la kumi. Walitoa sadaka. Waliwekeza kwenye viwanda vya kuchapisha Biblia. Wakachapisha maelfu ya Biblia. Walifanya nayo kazi ya Mungu. Fedha ile ikazuiliwa kuwa na nguvu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Leo hela ya Tanzania hii inapita katika mikono ya wateule wa Mungu kama nyie. Mungu anawapa kibali cha kuishika mikononi mwenu. Mnafanya nini? Mnafanya nini? Mnaisukuma kule duniani bila kuigusa hiyo hela kwa Mungu, bila kuifanyia kitu chochote cha madhabahu. Mnairudisha kule duniani, inazidi kufanya uharibifu. Kwa hiyo kumbe kuipitisha Mungu kwenu hakukuwa na maana yote. Unaona eh? Hapakuwa na maana yote. Lakini yeye alijua akiileta kwako wewe utazuia uharibifu kwenye hiyo fedha. Haitanunua damu za watu. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Umewahi kujiuliza ni makosa mangapi umefanya katika hilo? Na sidhani hata kama sasa una wazo la kufanya vizuri. Sijui hata baada ya hapa, sijui hata kama baada ya hapa bado utakuwa na mawazo yale yale kwamba sina fedha. Sikiliza, haidhuru utakuwa huna hela namna gani. Utaenda hospitali, utapanda daladala, utalipa nauli, itakupasa ule, uoge, uvae. Haidhuru hela utakuwa huna kiasi gani, lakini yako mambo ambayo utayafanya ya fedha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilikuwa naomba na Roho Mungu aliniambia mambo kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuja kumtumikia Mungu hapa. Sikuwa na kitu. Baadhi ya watu ambao wanafahamu niliwahi kuwashuhudia. Nilikuwa na shilingi 5,000 tu. Peke yake 5,000 tu. Alafu hiyo fedha nikaitoa kwa ajili ya kuanza huduma. Alafu nikamwahidi yule mtu nitaenda kutafuta fedha nyingine kwa ajili ya jambo hilo. Na nikafanya hivyo. Hata siku hiyo sikula, maana sikuwa na hela nyingine yoyote, lakini nilifanya hivyo. Na katika miaka hii karibu 10 na kitu ambayo nimekuwepo hapa nimemtumikia Mungu, Mungu amenifikisha nilikofika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si mtu mnyonge wala si mtu wa chini sana, japokuwa unaweza ukaniona hivyo. Unaweza ukaniona hivyo. Haidhuru, unaweza ukaniona hivyo, lakini siko kama hivyo unavyofikiria. Siko kama hivyo unavyofikiria. Nina hatua moja kubwa na ndefu na ya mbali mno. Lakini ngoja nikwambie. Wakati Roho wa Mungu anasema na mimi juu ya jambo hilo, aliniambia hivi: wewe unajua kwa nini umefanikiwa? Kwa nini hujawaambia hao watu? Aliniambia, wewe unajua kwa nini umefanikiwa? Unajua kwa nini umefanikiwa, unajua. Kwa nini hauwaambii hao watu hivyo? Lakini unajua mimi nimekwisha kuwaambia wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kwamba watu wengi waliookoka kuwaambia mambo yanayohusiana na fedha wanafikiri wewe una njaa. Umeelewa? Mimi nilikwambia nilikuwa naendesha kanisa hapa, hakukuwa na sadaka.
Kapu la sadaka lilikuwa hamna, watu ndio walililia kutoa sadaka. Nilikataa kwa makusudi. Nilikuwa nahubiri naombea watu na wanaenda zao nyumbani kwao. Nimefanya hivyo kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Hata sadaka hizi za juma, za katikati ya wiki zilianza juzi tu. Hazikuwepo. Na huwa mara nyingi unaona sinaga mafundisho yanayohusiana na matoleo, sio? Sijui kufundisha hivyo. Kwa sababu mimi huwa sipendi kuomba, unajua. Ile kuomba omba makanisa mengine mchungaji analia, sijui nini, njaa, sijui kapu la mchungaji, kapu sijui la kitu. Sitaki hayo makapu. Kama hilo la Bwana hawawezi kulitumikia, hayo mengine hawataweza, ni bure tu. Utawaumiza watu akili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si mtu wa hivyo, huwa sipendi. Hiyo tabia ya unahubiri injili unatembeza bakuli, nimwambiaga Mungu mimi sitaki hicho kitu. Hata siku anataka kuwa mchungaji kwa sababu ya tabia hiyo. Tabia mbaya siipendi. Siipendi. Kama hao watu hawana uwezo wa kutoa kwa mioyo yao wakampa Mungu, mpaka mimi niwalazimishe watoe, ni shida. Ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, mimi ndio baba yenu wa kiroho. Hata hamna baba mwingine, ni mimi. Sasa unajua unaweza ukao pia unipendi sana, lakini ndio mimi. Kama tu vile ambavyo pia baba yako aliyekuzaa umpendi sana, lakini ni baba yako. Inawezekana ukawa ufurahishi sana na mimi, unaona. Unajua mzazi akikukwaza haimaanishi sio mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa mimi ndio baba yenu, nimezaa watoto wengi hawa wote, wakubwa na wadogo, wengine wafanyabiashara, wengine wasomi humu, wana digrii mpaka 2, wengine madaktari humu, wengine mainjinia, wengine wafanyabiashara humu, wako wengi wa aina mbalimbali. Ikiwa mimi nitakuwa mahali nina njaa, nyie mtaumia. Hata sitasema nyie muumie, lakini mtaumia. Mungu atashangaa sana, nyie mnafanya nini huyu mtu anaumwa njaa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni mpaka mimi nije nianze kusema naomba unisaidie. Halo. Inawezekana deliverance hujapata au hujafunguka sawa sawa. Itakuwa hujafunguka sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Mimi sijawahi kupungukiwa na sitapungukiwa. Najua jambo moja tu. Ikifika mahali nikibakiwa na shilingi 10,000 tu mfukoni, huwa natafutaga njia ya kuitoa hiyo hela kwa sadaka. Yaani ndio njia nitakayotafuta, sitaitumia. Nikigundua fedha inapungua, najua kwamba nahitaji kutoa zaidi. Hicho ndio nafanya kila wakati. Kila wakati. Na najitahidi mno kufanya jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na matoleo yangu kwa watu mbalimbali na kwa shughuli nyingine za Mungu ni mengi sana. Lakini sijawahi kuona nimepungukiwa hata mara moja. Ninakushangaa wewe unayelia njaa pamoja na uchoyo ambao hata fungu la 10 hutoi, bado unakula na fungu la 10 ushibi. Fungu la 10 unakula, sijui kwenye michango unakula, kila kitu unakula. Mpendwa, hilo tumbo ni kaburi. Hilo tumbo ni kaburi. Si utafute fimbo ulichape. Tumbo ambalo linakulaga mpaka sadaka ni tumbo la namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Si ulichome moto la nini? Halo. Tunazungumzia habari ya deliverance, na mimi nataka ufunguliwe pia kwenye hilo eneo. Hallelujah. Sio mwalimu mzuri sana wa kufundisha utoaji. Jamani mtoe, Mungu anawapenda atawabariki. Mnawajibika kutoa, mnawajibika kutoa. Ni wajibu wenu. Mnawajibika kutoa. Halo? Nasema hivi, mnawajibika, ni wajibu wenu kwa Mungu.
Na kama hamtafanya hivyo, jambo hilo litakuwa laana kwenu. Itakuwa laana kwenu. Hii haina haja mtu kuwafundisha, sijui kuambia. Unajua watu wanahimizwa. Kuna ibada nyingine nasikiaga humo. Kila ibada ni kutoa. Yaani mafundisho ya kutoa kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 tarehe 30. Kila ibada mtolee Mungu. Sijui ni wataweka vimbwembwe vingi, sijui kanyaga mafuta, sijui kunywa mengine, jimwagie. Yaani mnafanya wachungaji wanakuwa wezi. Kwa nini? Wanabuni vitu vingi vya ujanja ujanja. Wanauza engachifu. Hii nimeiombea 10,000. Wanafanya minada ya ajabu. Kichupa cha maji unaona hichi nimetoa Israeli, nauza udongo. Mnawafanya wanakuwa wezi. Hata si Mungu amewaambia, ni matumbo yao. Hakuna Mungu amewaambia wauze udongo, ni matumbo yao, njaa. Na wanaishi maisha ya tamaa. Wana tamaa, akiona mchungaji fulani ana gari kubwa na yeye analitaka leo leo, anaanza kuambia washirika, hey, unajua Roho Mtakatifu ndio aliniletea hichi kitambaa. Usiku aliniletea, nani ananunua? Wanafanya hivyo na yeye angalau awe na gari kubwa, na wewe na yeye akitoka akitembea tembea akikuta mchungaji fulani ana nyumba nzuri, akirudi anarudi anaanza kubuni. Na mimi pale kanisani nitafanya fanyaje? Nani nimwambie? Nimwambie, anaangalia angalia, anafunga macho hivi. Bwana ameniambia gari lako. Haleluya, amesema hilo gari ukinipa mimi. Na sasa inasemwa mbele ya watu ni ngumu huyu kukataa, atakataje? Anasema anajua hapa ni mbele ya watu, anakusimamisha hapa mbele, anaomba kabisa, anasema lete na funguo tu. Unaleta funguo, anaombea, utauchukua ufunguo utaenda na wapi? Watu wanashangilia, lakini yeye anatoka amelegea, anajua nimeibiwa gari. Anajua nimeshaibiwa tayari. Akienda kulala hata ndoto kwamba hilo gari ametoka Bwana haoti. Hata ndoto. Kimya. Bwana Yesu asifiwe. Hasa unajua mimi huwa siibi. Wala sitakaa nikwambie utoe chochote hivyo. Siwezi kufanya hivyo vitu. Nitaridhika tu na hali nilionayo. Inatosha tu. Maana utaua na kuridhika ni faida kubwa. Sikuja na kitu duniani wala sitatoka na kitu. Hiyo fahari ya kutafuta kwenda kujigamba mbele ya watu uonekane wewe ni wa maana, unaibia watu, ni uongo. Unawajenga watu katika misingi ya mashetani. Hivyo vitu unavyowafanyia leo, kesho watakuwa watumishi, watafanyia watu. Leo wewe unawaibia, unawafundisha wao kuibia watu. Ukiondoka wewe, wao watakuwa watumishi, wataenda kuiba. Hivyo hivyo watatapeli ulivyokuwa unafanya. Na mimi nataka nikujenge katika Mungu. Lazima niwe mvumilivu. Na ole wako utoke kwenye hili kanisa umeitwa na Mungu ukafanye vitu ambavyo sikukufundisha na hukuviona kwangu. Ole wako. Ole wako uende huko useme mimi ni mtoto wa mchungaji Mushi, alafu ufanye mambo ambayo haukuyaona yakifanyika hapa. Utaeleza uliyapata wapi? Ama wewe ni mtoto wa haramu. Utakuwa si mtoto wa halali, mtoto wa haramu. Umeyapata wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sijaombea maji hapa nikauza. Umeniona ninafanya hivyo? Wewe ukienda kufanya umepata wapi? Umepata wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mpendwa? Au unafikiri mimi sinaga hizo akili zao? Najua wanachofanya. Na nyie wapendwa, msio wagumu kiasi hicho. Haleluya. Sio wagumu kiasi hicho. Mchungaji ili umnunulie soda mpaka akutapeli kweli? Mpaka akwambia ameota ndoto umemnunulia soda ndio ununue. Halo. Unataka kufunguka? Hatua ya kwanza ya maisha yako, toa fungu la 10. Yaani namba moja, hata kama hiyo fungu la 10 ni shilingi 1, toa fungu la 10. Toa fungu la 10. Unaondoka hapa leo, usiende kufanyika kuwa Ajenti wa shetani, kwamba fedha Mungu atairuhusu ipite kwako na wewe uipeleke iendelee na nguvu za uganga huko iliko inakoenda. Hapana. Itakase hiyo fedha kwa kuitolea fungu la 10, ili ikiwa mahali popote itakapoenda kutumika.